Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, moja kati ya mambo ambayo yanampa ubavu, yani anajiona anakuwa mkubwa zaidi kwenye level ambazo anazo, basi ni wadhamini ambao wamekuwa wakimsimamia kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya. Before nilikuwa najiuliza inakuwa vipi unapata udhamini wa kampuni ambayo haikusogezi na hauisogezi pia popote pale. Of course time will always tell. Wanasema always time tells. Sasa nimepata nafasi ya kuweza kuona baadhi ya wadhamini ambao wamekuwa wakimdhamini Diamond Platnumz. Nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji namba moja kabisa, mfuatiliaji wa kindakindaki wa yale makubwa ambayo amekuwa akiendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia yale makubwa ambayo amekuwa akijitokeza hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nimekuwa sehemu ya mashahidi wakubwa zaidi wa namna ambavyo Diamond Platnumz amegeuka kuwa balozi ambaye ni mpambanaji na haridhikagi na yale ambayo yeye anakuwa anapatiwa. Diamond Platnumz amekuwa akionyesha ni kwa namna gani ambavyo akidhaminiwa na balozi na kuwa balozi na yeye pia wa jambo fulani, basi hilo jambo atalipeleka kwenye viwango vizito ambavyo baadhi ya wasanii wamekuwa wakifeli kabisa kuweza kufanya promotion kama ambavyo yeye amekuwa akizifanya. Kwa leo hii mwana HAS_BILLION, ninaomba utambue ya kwamba ubalozi ambao ni wa kinywaji ambao Diamond Platnumz amekuwa akiusimamia umekuwa ni ubalozi ambao nina uhakika kwa asilimia zaidi ya 50 lazima unafurahishwa na aina ya kazi ambazo amekuwa akizifanya. Leo hii Diamond Platnumz akiwa nchini Ethiopia ameweza kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo wale ambao wanamsimamia yeye akiwa kama balozi wao wanatembea mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Nchini Ethiopia kuna magari ambayo yanafanana fulani hivi kama yanaendana fulani hivi na gari mfumo wa hiza mwendo kasi kwa Tanzania. Nimepata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo wameidhamini gari nzima, wakachange mpaka muonekano wa gari, namna ambavyo pia ameweza kuiweka pia cover za wasanii kadhaa. Diamond Platnumz akiwa ni sehemu ya wasanii ambao pia wameweza kupata nafasi ya kuweza kuonekana nchini humo kama msanii mwenye hadhi yake hivi. Amekuwa ni mtu ambaye anasonga anga za mbali ya nchi ya Tanzania. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nakumbuka mwana HAS_BILLION tulikuwa tunavyo hapa HBTV, tukawa tunavizungumzia kuhusiana ni kwa namna gani ambavyo pia msanii unaweza ukawa ni brand kubwa lakini ukashindwa kuitumia hiyo brand kuweza kutengeneza mambo makubwa zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo nilibahatika kuweza kuviona ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni sehemu ya watu ambao amekuwa akionyesha ni kwa namna gani ambavyo wana uwezo wa kipekee na uwezo wao umekuwa hauzungumziki. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa havizungumziki kwa ukubwa ule ni kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wakipewa ubalozi, kwanza kabisa they feel proud of it, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa criteria ya kuwa msanii ambaye ni tofauti na wasanii wengine pia. Diamond Platnumz ni msanii ambaye ukimpa ubalozi ni lazima afeel proud na ubalozi ambao unakuwa umempatia. Utamwona akienda kwenye shows, basi Diamond Platnumz atakuwa amekamatia ule ubalozi ambao wewe umempatia. Kama ni mavazi, basi atatupia mavazi kwa mfumo wa fashion, ambayo hiyo fashion itampeleka kule ambapo yeye alikuwa amepalenga, na kwa namna moja ama nyingine mashabiki wake wote ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa yeye watakuwa wanazidi kumuangalia kwa level ambayo inakuwa ni kubwa zaidi. Lakini pia mwana HAS_BILLION kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri kabisa na wale ambao wamekuwa pia wakitumia nafasi zao kuweza kufuatilia zaidi karibia kila kazi ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiifanya, mnaweza mkawa mnaona pia kwenye masuala mpaka ya kubang kwenye clubs amekuwa akionekana akiwa ameshikilia chupa ambazo ni za wale ambao wanakuwa wamemdhamini. Kwa hiyo inaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akishow love kwa wale ambao pia wamekuwa wakimdhamini. Ni balozi ambaye kuna baadhi ya wasanii ambao wanapatiwa ubalozi, lakini kwa bahati mbaya wamekuwa hautendei kazi kwa ule ukubwa ambao wao wamekuwa wakitamani kuweza kutendea. Imekuwa tofauti sana. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa ni sehemu ya mabalozi ambao once you saw akisimama sehemu basi anakuwa anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo level ya ubalozi wake inakuwa ni kubwa kuliko ile level ambayo wengine wanaweza wakawa wanaichukulia. So ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo ningetamani sana uweze kufahamu kutokea nchini Ethiopia, na sio tu nchini Ethiopia, ni kutokea katika moja kati ya mikoa ama majiji ama miji mikubwa zaidi nchini humo ambayo inaongoza kwanza kibiashara, lakini sio tu kibiashara, inaongoza pia kwa fame nje ya mipaka yao. Ndio maana leo nikiutajia neno Addis Ababa inakuwa ni sehemu ya maneno ambayo unakuwa unayafahamu vizuri kabisa. Kuna moja kati ya wana HAS_BILLION ambao nina uhakika kwa asilimia zaidi ya 50 ni lazima watakuwa wanaifahamu Addis Ababa. Mimi sijapata nafasi ya kuweza kufika Addis Ababa by the way, lakini pia ni moja kati ya sehemu ambazo ninaamini ya kwamba zina mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, na ni moja kati ya sehemu pia ambazo ninaamini kwa asilimia zaidi ya 90 ni sehemu ya watu ambao wale ambao wamefanikiwa kuweza kufika pale wanaweza akatuambia ni kwa namna gani ambavyo mji umeweza kuchangamka. Kupitia video ambayo unaitazama hapa, video Diamond Platnumz akiwa nchini Addis Ababa, nina uwezo kuona ni kwa namna gani ambavyo pirika pirika zimekuwa ni nyingi, lakini pia watu nyomi, gari imejaza, watu wamefurika, na moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa ni namna gani ambavyo watu wamekuwa wakiweza pia kuwa wanafanya mambo mengi ndani ya huo mji. Diamond Platnumz unaweza kupata picha kama kinywaji ambacho anakidhamini, ameona tu gari ambayo ilikuwa inapita pale akasema sina budi kumwambia mwana HAS_BILLION like, hey mwana HAS_BILLION, now I'm in Addis Ababa. Niko hapa Addis Ababa tayari kwa ajili ya kufanya mambo ambayo amenileta, lakini sina budi kuweza kushare na wewe uweze kutazama kile kitu ambacho mimi ninacho kutokea hapa Addis Ababa, na mimi ninacho of course nimeweza kukiandaa kwa ajili yako wewe ambaye haujapata nafasi kabisa kuweza kukiona. Na of course kwa wale ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kufuatilia yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye maisha ya Diamond Platnumz leo, mimi binafsi naweza kusimama na kusema kwamba ndo msanii ambaye amejaliwa uwezo mkubwa wa kuweza kufanya promotion ya wale ambao anakuwa yeye anawa appreciate, ya vile ambavyo yeye anakuwa anavi appreciate, na maisha yamekuwa yakiendelea kwa design kama hiyo 24/7. Na kwa sababu kazi yangu ni kuwa na kuweka karibia na mambo yote mazuri ambayo nakuwa nimeyapokea, sitosita kuweza kukuweka karibu na jambo zuri pia ambalo litakuwa limejitokeza, kwa sababu imani yangu ni kwamba wewe ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri pia. Kwa nini ni kunyime jambo zuri ambalo nitakuwa nimelipokea? I cannot do that. Kazi yangu mimi ni kukuweka karibia na kila update. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Nina uhakika kwa asilimia zaidi ya 90 utakuwa ni sehemu ya wana HAS_BILLION. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.